Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Ambayo ipo hapo na Abdulrazak aliianzisha mwanzo kabisa
Hicho ninachokizungumza mimi.
Ndio huyo Kila anamzidi ionekane.
kwamba kuna kasumba ya wachezaji wazuri kwenye klabu zao wanakotoka na wanaonekana na hizi klabu kubwa, wakishachukuliwa kwenda kwenye hizi klabu kubwa vipaji vyao vinapotea.
Ndio. Inakufa.
Nadhani hiyo ndio ilikuwa hoja ya msingi kabisa kabla ya yote ambayo
No. Tunu, ngoja nikwambie, wanashindwa kutimiza wajibu wao wenyewe. Nikupe mifano.
Tunarudi na mifano yako hapa.
Yes.
Na nani alaumiwe katika
Unaiona timu inacheza, wachezaji wote hao si wazalendo hao. Si wazawa hawa.
Hayo ni shida, sio wazawa. Shida ni watu kukosa nafasi.
Ndio tulikuwa tunafanya comparison na hao wanaokuja. Kwamba huyu hawa na nini hawa nini.
Hakuna issue ya kukosa nafasi Majid. Hawa watu nafasi wamepewa, lakini hawajawahi kumpa mwalimu sababu kwa nini wao wapewe nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza.
Yaani unajua Wilson, mimi unanichanganya hapa. Yaani kama unasema hawa ambao wanacheza, wewe kuna wakati huoni kwa nini wanacheza.
Manake
Alafu hawa wengine ambao mwalimu ndo hawaoni kabisa. Kwa sababu kama hawa wanacheza huoni sababu kwa nini wanacheza, basi mwalimu angekuwa na rotate na hawa nao wanapata nafasi. Alafu mwisho wa siku labda anakuja anaamua.
Huwa anawapa, kuna mechi huwa anawapa. Lakini sasa kama mpi mwalimu sababu kwa nini next game akupe
And also the winning team never change.
akupange nafasi unafanyaje?
Winning team never change sio kwa Nabi.
The winning.
Eh?
Nabi hajawahi kuwa na winning team never change. Kwa sababu amebadilisha timu msimu mzima.
Ni master of rotation.
Yaani ka rotate timu kila siku.
Rotation ya Mwalimu Nabi kwanza ilitokana na timu kuwa na mashindano matatu tofauti, right?
Yeah.
Sawa.
Mashindano matatu tofauti. Ni mwalimu yote angelifanya. Usingeweza kuona una Confederation Cup, una Premier League, una FA Cup, but kwa vyovyote ni lazima ungefanya rotation tu. No, kanuni ya the winning team never change. Huwezi kuwabadilisha wote.
Yes, kubadilika.
Pili ni kwa sababu ya wachezaji wengi kutokuwa na consistency ya kiwango. Hiyo sababu aliyotaja Mkongo ni ya kwanza ya kuwa na mashindano mengi, lakini sababu ya pili ni kwa sababu ya kuwa na wachezaji wengi ambao hawana consistency ya kiwango.
Na kukamilika. Yaani kuna mchezaji ana ubora huu lakini ubora mwingine hana. Unakuta mwalimu kuna mechi nyumbani anamtumia huyu, mechi ya ugenini sasa huyu hamfai tena. Anatafuta mwingine. Ndio.
Sasa hiyo si ndio mahitaji ya game?
Sasa hiyo ni hiyo.
Kwa sababu mahitaji ya game, mimi nakubaliana na Wilson na mahitaji ya game, lakini kuna mtu unakuta amekamilika. Yaani huyo mechi ya nyumbani utampanga, mechi ya ugenini utaenda kumpa maelekezo tu. Mimi nataka ucheze hivi ukiwa ugenini.
Hao hapo. Na ndio
Na
Hao wapo.
maana siku zile Nabi wakati anaweza kusana viungo wake, unakumbuka?
Lakini kuna wakati
Nabi wakati anaweza kusana viungo wake. Alisema Aucho. Sawa.
ndio.
Akatajua wengine wengine, akakaa kimya, akatajua Faisal. Akisema yeye huyo huyo, yuko wapi? Unakumbuka ile interview?
Hayupo kwenye kikosi.
Kwa sababu hiyo point kwamba inawezekana pia wachezaji wanaweza kunawaona wapo, lakini hawajakamilika kwenye kile mwalimu anachokitaka.
Uko msimu John Bocco viwanja vyote alikuwepo. Hapa nyumbani yupo. Viwanja vya vibovu vyote ambavyo unasema hivi si nini yupo na shule ilikuwa inafanya.
Yupo.
Wachezaji wa namna hii exceptional wapo. Yaani kupatikana hao wachezaji wapo tu. But mahitaji ya mechi husika na timu ni one of the factors za mwalimu.
Ndio yale yale hata ukihamia kwa Simba pia. Wakina Gadiel Michael wanapopata nafasi, unamweka Mohamed Hussein nje, unamtumia mtu kama Gadiel Michael anakupatia kile ambacho Mohamed Hussein anakupatia. Akina Shomari Kapombe akiingizwa pale Patrick Mwenda anatoa kile ambacho Kapombe anacho. Ndio vitu pia vya kujiuliza hivi.
Cha nyumbani unapata zaidi kuliko hiki.
Cha nyumbani wapi?
Sawa, tukanaitazama mechi ya Yanga Tunu.
Cha nyumbani na ugenini.
Lakini kumeibuka jambo lingine kubwa wakati tunakwenda kumaliza msimu, ufungaji wa mfungaji bora.
Lipi? Kabla ya ufungaji wa mabao, kwa sababu mechi si bado zilikuwa nyingi.
Ndio.
Unajua ile mwisho mwisho, kwa sababu utagusia Simba na Saido ambaye amefunga kwenye mechi ya jana ya Simba.
Ndio.
Lakini kabla kuna tukio ambalo lilifanya Mbeya City, kwa maana ya mashabiki wa Mbeya City, kama niliona vizuri
Sawa.
Tukio
Ile ya Bernard kwenda kushangilia.
la Bernard Morrison kwenda kushangilia alafu akarushiwa
na
Sema unajua pia
machupa.
kwanza yeye
Ila pale ni adhabu lazima itatoka kwa mashabiki.
mwenyewe pia hakupaswa kufanya alichokifanya.
Ile kama kuwarudishia
Alikwenda kwa provoke. Yaani alikwenda kushangilia mbele ya mashabiki wa timu pinzani.
upande wa Mbeya City na staili tena ile ile ya
upande ule wa Mbeya City. Ya Mbeya
Yes.
ushangiliaji ya Mbeya City.
City.
Maana ni kama unawachokoza na staili yao kwamba
Yes.
Sawa, mkichokozwa ndo mnatakiwa kurusha makopo?
tunawapakata nyinyi.
Ila haikubaliki. Kwanza yeye mwenyewe Bernard alichofanya haikubaliki.
Tunawapakata nyinyi.
No, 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 no.
Ile staili yao ile, uifahamu ile staili yao?
Tuanze na mashabiki kwanza.
Ndio inavyoitwa.
Walichokifanya haikubaliki.
Mashabiki walichokifanya hakikubaliki, lakini pia Bernard
Alafu Bernard Morrison nacho hakikubaliki.
Achia ambacho alichorudisha kwenda kushangilia tu kwanza mbele ya mashabiki wa timu pinzani.
Kwa inaanza na Bernard Morrison alichoanza kwanza kushangilia kwa mashabiki hakikubaliki.
Yeye mwenyewe. Yes. Hakikubaliki.
Mashabiki walichokifanya na wao hakikubaliki.
Hakikubaliki.
Alafu walichokifanya tena mwisho Bernard Morrison kurudisha.
Bernard Morrison hakikubaliki.
Sema kanitisha unadaka jiwe namna ile hapo.
Unapata mtu cha kichwa.
Nimeambiwa ile style ya kushangilia sio ina jina lake.
Nini kinaitwaje?
Kiungo mkongwe.
Jichanganyeni tu.
Ile style oki. Ile style oki angalia. Unaisemaje yani?
Wewe umesema.
Inakera.
Usi kaisema.
Sasa wewe style gani? Kwani inaitwaje kwani?
Wale ni style ambayo inakera.
Anyways, kwenye
Kiukweli,
Inaitwaje?
Inaitwaje?
inakera.
jina haina jina.
Haina jina bado.
Umeitaja sasa hivi hapa.
Maana tunajua kuna kutetema jina lake lipo, si ndio?
Nameless. Ile basi itakuwa
Mzee wa saluti tunajua.
Ameitaja muda si mrefu hapa.
Tutakuja kumuuliza.
Mzee wa kunyunyiza tunajua. Unaona kila staili na jina lake, kunyunyiza.
Tutakuja kumuuliza.
au ile ni pekecha pekecha.
Tutakuja kumuuliza mwanzishaji wa ile style, lakini kiukweli inakera.
Nyie mkusikia mwanzoni hapa.
Lakini ilikuwa off mic.
Off mic.
Au
Hapa.
Bwana we Wilson. Kwa hiyo pale Morrison kama mwamuzi angemuona ilikuwa red card.
ilikuwa kadi eh?
Yes, ile kwa lazima mpe kadi.
Ndio. Angemuonyesha umeme.
Yes, kwa lazima mpe kadi.
Inawezekana kamati simeona.
Kamati itafanya kazi yake.
Yes, lazima.
Inaweza kufanya kabla ya fainali. Hapa katikati hawezi kukaa.
Sasa kamati yetu nayo rafiki yangu muda kukaa huo.
Ndio shida.
Unaona?
Lakini kama wangekuwa na muda wa kukaa hapa katikati ilikuwa mbaya ile.
Haikuwa mbaya. Haikuwa mbaya. Sasa Morrison wenyewe kwani wanamtegemea hivyo shehe? Yaani kwamba
Morocco tayari achezi ana red card
Morocco naye ilikuwa ni kadi nyekundu kama ya kujitakia.
ya kuitafuta.
Ya kujitakia. Umeona? Kaenda ameshikana na Tarik. Alafu wakati ameshikana pale amezungukwa kapiga teke la nyuma. Ni kadi ya kujitakia.
Sawa, tuhamie kwenye mechi ya Simba sasa.
Simba walikuwa moto sana. Polisi Tanzania wakiwa wanategemea labda wanaweza wakapata chochote. Mechi imekuwa ngumu kwao zaidi, wameshushwa daraja. Mwinyi Zahera hakuwa na la kufanya tena.
Papa Mwinyi Zahera.
Papa Mwinyi Zahera.
Lakini nani Majid, mimi jua nilikuwa najiuliza jana, why Polisi na KMC wote wanapigana nafasi ya kutoshuka daraja pamoja na Mtibwa.
Ndio.
Kwa nini hizo mechi zimekuwa na muda tofauti?
Sasa hii sio za mwisho. Za mwisho sasa zinakuja tarehe 9.
Si bado za mwisho?
Bado kuna mechi za mwisho.
Kuna mwisho bado.
Za mwisho zitakuwa muda mmoja.
Hasa kwa sababu nilikuwa naona at least kwa hali ambayo yuko nayo Polisi, kwenda kwenye mechi ya baadaye huku tayari akiwa ameshajua matokeo ya KMC.
Haya, amejua imemsaidia nini?
No.
Amejua imemsaidia nini?
Achilia mbali kumsaidia. Yaani nazungumza kwenye haya mazingira.
Kwa sababu kajua kabisa kwamba, kajua kabisa KMC kafungwa na Prison.
Si ndio? Yaani nazungumza kwenye haya mazingira kwamba angeenda kwenye hizo game yeye akiwa anajua amekwisha kushuka daraja.
Imemsaidia nini? Na yeye kafungwa.
Kwa hiyo mechi ya KMC itakiwa saa ngapi?
Si umeelewa?
Anatazama ingekuwa saa 10 pia.
Si ingekuwa saa 10. Na mechi ya Polisi na Simba na ilikuwa kwa saa 10. Yaani nazungumza kwenye mazingira hayo.
No, inawezekana kila mtu ana
Si kama nimeeleweka.
Kwenye huo mtazamo wako nahisi ni katika zile mechi za mwisho ambazo zote zimepangwa saa 10.
mtazamo wake.
Ashiria mbali mechi za mwisho.
Za kufunga.
Katika mazingira haya ambayo sawa, mechi ya Simba na Polisi ingechezwa muda, yani imechezwa muda ambao sawa, tayari Polisi anajua imeshashuka.
Hizi ni mechi za mwisho za ligi.
Sio za mwisho, lakini kwa status ya Polisi. Sio za mwisho, lakini kwa status ya Polisi kwamba anakwenda kwenye mechi yake na Simba. Sawa, huku akijua matokeo ya KMC na Tanzania Prison, akijua matokeo ya Kagera Sugar na Mtibwa, sawa, ambayo yanamaanisha yeye ameshafanyaje?
Yaani unachokisema wewe
Ameshashuka daraja.
Yaani kama inamtoa kwenye mstari
ni kwamba kabla ya mechi Polisi Tanzania alikuwa amejua ameshashuka daraja.
Ndio manake.
Kabla
ya mechi yao ya Polisi Tanzania na Simba.
Si kama nimeeleweka.
kufungwa kwa Polisi na Simba.
Si kama nimeeleweka.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Umepata point yangu maji?
Na mimi nauliza swali. Kuna doubt kufungwa kwa Polisi na Simba?
No doubt.
Kwa timu yako.
Wilson ana pointi. Yaani kwamba unajua Polisi kaingia kwenye ule mchezo ameshashuka daraja.
Ila ile ukishajua kwamba tayari wewe umeshashuka daraja afu ndio unaenda kwenye mechi
Ameshashuka daraja yani.
Yaani ameshajua ameshashuka daraja.
yako.
Kwa nini?
Ndio sasa hesabu hizo umezipata vipi?
Kwa hesabu zipi? Ndio muulize swali, kwa hesabu zipi yani?
Yani sawa.
Kwa sababu baada ya mechi ya jana kufungwa na Simba ndio rasmi ameshuka daraja.
Si ndio?
Ndio maana nasema kwa hesabu zipi wakati KMC
Yani
Kwanza
alipaswa ashinde mechi yake.
ili abaki, ili aendelee kupambana.
Umenielewa? Yes, alipaswa ashinde mechi yake.
Yani ambacho kimemsaidia mechi ya
Au
Sasa hizi ana alama ngapi? Jiulize swali baada ya kushuka.